Naam, mtazamaji wa Sportika Online TV, moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Tumetia timu hapa kwa ajili ya matangazo haya ya moja kwa moja ya mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa pili wa kundi D, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni, na mchezo huu unawakutanisha wenyeji wa mchezo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni saa 10 kasoro jioni hii ya leo, siku ya Jumamosi, siku ambapo mchezo huo unakwenda kupigwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Na kama ambavyo unaona hivi ndivyo hali ilivyo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Pale chini kama ambavyo unaona kuna kakikao kanaendelea. DJ Ali B yupo pale, Privadinho na baadhi ya watendaji wengine wa Young Africans wakiwekaweka mambo sawa kwa ajili ya burudani ambayo inakwenda kusindikiza tukio hili kubwa kabisa la mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya klabu ya soka ya Al Ahly Nationals, mabingwa watetezi wa mashindano haya ambao leo hii wapo hapa kwa ajili ya kuvaana na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans. Mara tatu za mwisho timu hizi kukutana katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, Young Africans ameibuka na ushindi mara moja. Kikosi cha National Al Ahly nao ameibuka na ushindi mara moja, lakini pia mchezo Naam, kama ambavyo unatazama kutoka katika dimba hili la Benjamin William Mkapa mpaka majira haya ikiwa ni karibu saa 10 za jioni, masaa takribani 2 hadi 3 kuelekea muda rasmi wa mchezo kupigwa, bado uwanja uko tupu katika sehemu kubwa kabisa ya uwanja, hususan kama ambavyo unaona hapo upande wa kaskazini, jukwaa la kaskazini hilo ambalo wengi hupenda kuliita jukwaa la Simba kwenye michezo ile ya Simba na Yanga, wao hukaa huko. Lakini kutokea mashariki kuna sehemu ya watu kwa kiwango fulani tayari ambao wamekwisha kufika kwa ajili ya kusubiria mtanange huu. Lakini hata jukwaa hili la kusini, jukwaa ambalo Young Africans hulitumia kama jukwaa lao rasmi katika michezo ile ya dabi ya Kariakoo, bado na lenyewe liko tupu katika sehemu kubwa sana. Hii inaweza ikakuonyesha kwa kiasi gani maandalizi ya mchezo huu yamekwenda. Bila shaka wananchi, kama ambavyo inaelezwa, wengi wao wanamfuatilia mtani wao katika mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana. Ikumbukwe mechi yao inachezwa muda huu, maandalizi yakiwa yanakaribia kukamilika kwa ajili ya mchezo huu ambao unapigwa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Nikukumbushe tu ya kwamba katika msimamo wa kundi D, Young Africans ndio timu pekee ambayo mpaka sasa haina alama yoyote na ipo katika mchezo huu kwa sababu kubwa moja, kusaka matokeo ya ushindi. Wapinzani wote wa Young Africans mpaka kufikia jana wamefanikiwa kupata matokeo katika michezo yao ya awali. National Al Ahly wao walikuwa wa kwanza kupata matokeo wakiifunga Medeama katika mchezo ambao ulipigwa kule Cairo nchini Misri, lakini Young Africans wakiwa ugenini mbele ya CR Belouizdad wao walikubali kipigo cha mabao 3-0. Lakini hao hao CR Belouizdad jana wakiwa ugenini kule nchini Ghana walivaana na wenyeji wao Medeama ambapo na wenyewe wakakubali kipigo cha mabao 2-1. Hivyo msimamo wa kundi D la mashindano haya mpaka sasa Young Africans anabuluza mkia akiwa ndiyo timu pekee ambayo haijakusanya alama yoyote katika msimamo wa kundi hilo, wakati Al Ahly wao wanaongoza msimamo na alama zao tatu. CR Belouizdad wana alama tatu katika nafasi ya pili, licha ya kwamba wao wamekwisha kucheza michezo miwili. Medeama wao pia wana alama tatu wakizidiwa kiwango ama idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa na CR Belouizdad ambao wenyewe kama ambavyo nimetoka kukwambia waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya CR Belouizdad katika mchezo ambao ulipigwa siku ya jana. Wananchi Katika mapambano mengine ya kuzisaka alama tatu muhimu katika dimba ambalo limebeba historia kubwa kweli kweli ya soka Tanzania na barani Afrika. Al Ahly alikuwepo hapa Oktoba 20 ya mwaka huu wa 2023, ambapo akivaana na Simba Sports katika mchezo wa robo fainali ya mashindano yale ya African Football League ambapo walipata matokeo ya mabao 2-2. Leo hii nini kinakwenda kutokea? Ni swala la kusubiri na kuona. Sportika Online TV kama ambavyo nimekuambia imepiga kambi hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa ikikuletea moja kwa moja matukio mbalimbali muhimu ya mchezo huu wa kihistoria, mchezo wenye hadhi ya nyota tano, mchezo ambao unawakutanisha wanafainali wawili wa mashindano ya vilabu ama Club Africa. Mwanafainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika Al Ahly na bingwa mtetezi wa mashindano hayo, lakini mwanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans.